Taarifa zilizotufikia hivi sasa ni kwamba mmoja kati ya wachekeshaji wakubwa na nguli nchini Tanzania, Mzee Majuto au King Majuto kwa jina ambalo lilikuwa maarufu zaidi, amefariki dunia katika hospitali ya Muhimbili kwa maradhi yaliyokuwa yakimsumbua kwa muda mrefu. Na taarifa hizi zimekuja baada ya kuthibitishwa na mtoto wake ambaye alithibitisha kwamba taarifa hizi si uvumi wala uzushi kama ilivyokuwa zile taarifa za mwanzo. Na kama tunavyokumbuka kwamba Mzee Majuto alikuwa akisumbuliwa na maradhi ambayo yeye alikiri kwamba ni nyonga inamsumbua, na maradhi hayo yalimfanya mpaka akapelekwa nje ya nchi na kwa msaada wa serikali, na alivyorudishwa alikuwa na hali ambayo inaelekea kuwa nzuri, na baadaye alizidiwa tena na kupelekwa katika hospitali ya Tumaini, na baadaye akaenda tena katika hospitali ya Muhimbili ya Dar es Salaam ambako ndiko umauti ulikomfika. Na taarifa hizi sasa hivi zimethibitishwa na mtoto wake ili kuepusha uvumi ambao ulikuwa ukienea kwamba inawezekana taarifa hizi kwamba ni za uongo kama ambavyo zilitokea zingine. Kwa hiyo watu wasizipuuze kwamba ni taarifa za ukweli kabisa kwamba Mzee Majuto au King Majuto amefariki dunia na hatunaye tena. Hata hivyo, vyombo vya habari vimeendelea kuripoti, lakini pia taratibu mbalimbali za mazishi zimeendelea kufanywa na kusubiriwa, ambapo updates zaidi zitatolewa na wanafamilia kwamba kutakuwa na mazishi sehemu gani na nini kitaendelea. Na hata hivyo, Mzee Majuto ameacha watoto kadhaa, lakini pia wakati wa ugonjwa wake alifanikiwa kutembelewa na watu mbalimbali akiwemo Mheshimiwa wa Rais wa nchi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo alimtembelea na akamsalimia wakati anaumwa. Lakini pia wasanii mbalimbali walikuwa wakijitokeza kwa muda tofauti tofauti kwenda kumjulia hali mzee huyu. Hakika alikuwa kipenzi cha wengi. Kwa hiyo pole ziendee familia yake. Lakini pia usisahau kuweza kusubscribe hapo chini, lakini pia kusambaza taarifa hii kwa mwenzio ili aweze kufahamu kwamba Tanzania imepoteza moja kati ya watu wakubwa sana kwenye sanaa ya uchekeshaji, King Majuto au Mzee Majuto. So RIP kwa Mzee Majuto, Mungu amlaze mahali pema peponi.